Ni matumaini yetu kwamba u muheri wa afya na ni jambo la kumshukuru Mungu. Tuna jambo ambalo tunataka tusikie kutoka kwa wapendwa. Dini ziko tofauti na inatakiwa mnasikia ladha mbalimbali. Tujue dunia iko wapi, tujue wengine wanaelewa vipi Biblia. Nina dhehebu moja ambalo nataka nikuletee leo, uwasikie wanavyonena kuhusu lile na wewe unalolifahamu. Kuna mada ambayo unaweza kuwa umeifahamu wewe kwa namna yake, lakini dhehebu zingine zinafahamuje jambo hilo hilo. Kwa hiyo kuna mada ambalo inaleta utata duniani ni alipokuwa kwenye shamba la Edeni Adamu, ni tunda ipi aliyoitumia, inaitweje hiyo tunda, jina ya hiyo tunda? Lakini je, ni kweli ilikuwa ni tunda hii tunda ya mti au kulikuwa jambo jingine la ziada? Wewe una jambo unaloliamini, lakini wengine wana jambo wanaloamini. Basi tuwasikie watu wa dhehebu lingine, sitalitaja, lakini naamini tu kwamba utawasikia watakavyokuambia watu wa mlengo mwingine. Wao wanasema kwamba Adamu na Hawa, kosa lililotendeka sio kosa la kula tunda, lakini ni kosa la Hawa alifanya uasherati na nyoka. Sasa huwezi kumkataa mtu na hujamsikia, ngoja tumsikie, alafu utachukua ndo ukompe, ulinganishe na unavyoelewa Biblia wewe ulivyofunzwa kanisani kwenu. Asante, naamini kwamba utaifuata hii mwanzo mpaka mwisho. Alafu sasa usikose kutuandikia, na kama unataka na wewe uhojiwe kwa mada hiyo, tukufanyie na wewe interview, tutume mwandishi wetu kama tulivyomtuma huyu mmoja, basi na utatuambia kwamba aise, mada hiyo na mimi nataka nipande nayo, tupange appointment, tuchukue video yako na wewe tuipandishe kwenye Dot Connect hizi hapa kwenye Hallmark TV. Basi naamini kwamba tutamsikiliza, ngoja tumfuate. Karibu twende tumsikie.
Uhali gani? Shalom mtazamaji na mfuatiliaji wa Hallmark.Connect TV. Jina langu ni Israel Kabwinchi. Wakristo wengi wanaamini jambo baya ama tendo baya alilolifanya Hawa pale Edeni ni kuweza kula tunda mfano wa apple, huku baadhi ya Wakristo wengine wakiamini kwamba tunda lililolika pale Edeni haikuwa apple bali tendo la ndoa. Hivyo basi nimeweza kumwalika mtumishi wa Mungu mahali hapa, anaitwa Dr. Yamungu Alinoti, tuweze kuzungumza naye juu ya swala hili ambalo mara nyingi huzua mijadala mikubwa sana katika jamii ya Wakristo. Lakini kabla hatujafanya mazungumzo na yeye, naomba uweze kufuatana nami tuelekee moja kwa moja katika bustani ya Eden kwa ajili ya muktasari kidogo tu kwa kile ambacho tutazungumza leo hii. Karibu. Bwana Mungu alipanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, bustani ambayo ardhini kulichipuka kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa chakula. Lakini pia katikati ya bustani hiyo kulikuwepo mti wa uzima, alafu mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwepo bustanini pia. Adamu ndiye aliyekuwa mwanaume wa kwanza kuishi katika bustani hiyo. Mungu akamwambia, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku ukila matunda ya mti huo utakufa. Baadaye Mungu akamfanyia Adamu msaidizi wa kufanana naye aliyeitwa Hawa, ambaye ndiye mwanamke wa kwanza kuishi katika bustani ya Edeni na ndiye mama wa wote walio hai. Katika bustani ya Edeni, Biblia inataja kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Mungu. Akamlainisha Hawa na Hawa akashawishika kula matunda ya mti wa katikati ya bustani, na baadaye akampa na Adamu naye akala. Wote wawili wakafumbuliwa macho, wakatambua kuwa wako uchi, wakajifanyia mavazi ya majani kusitiri uchi wao. Naam, baada ya huo muktasari mdogo, na sasa tunaelekea kwenye mazungumzo ambayo tutafanya pamoja na mtumishi wa Mungu. Ni mahojiano mafupi tu ambayo huenda yatakuwa ni ya muhimu sana kwako na kwa watu wengine. Natoa shukrani za dhati kwanza kukubali wito wa kuja studioni kwetu.
Okay.
Tunaomba uweze kutueleza, lakini pia uweze kutoa maelezo yako kulingana na neno la Mungu, Biblia.
Lile tunda pale Edeni, unasemaje kwamba ni tendo la ndoa lilifanyika?
Naam, asante sana ndugu mtangazaji wa Homac.connect. Yes. Mimi leo sitakuwa mwongeaji sana, ningependa kwamba Biblia yenyewe iongee kwa sababu tunaamini kwamba maandiko ndiyo yamebeba kweli.
Naam.
Na maandiko yametuambia kwamba tutaijua kweli na kweli itatuweka huru. Aha. Hapo mimi nisiona la kucomment sana kwa sababu umetangulia kuniambia kwamba muda wetu utakuwa ni mchache sana.
Ndio.
Naweza kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3. Soma vitabu viwili hapa nimeviandaa, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya kwanza, lakini pia nitasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 6 mpaka aya 7. Nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Hiyo ni Mwanzo 3 aya yake ya kwanza. Lakini pia kabla sijajieleza sana, nashuka kwenye Mwanzo 6:7. Kwa nini nimetamani kuanza na haya maandiko mawili?
Ndio.
Nimetamani kuanza na haya maandiko mawili kwa sababu huenda nisijieleze sana, lakini maelezo yangu yaweze kuacha maswali kwa wapendwa wanaotutazama pale. Swali la kwanza kabisa nitamani kujua kwamba mtu ambaye haamini kwamba hichi ninachokisema ni kweli, kwa sababu naamini walio wengi wanaamini kwamba huu ni uongo, japo ni ukweli. Na ukweli hauhitaji kwamba mtu akubaliane nao ili kwamba ubaki kuwa ukweli. Ukweli ukubali au ukatae, unabaki kuwa uko pale. 3:1 ya Mwanzo inasema kwamba nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni na akamwambia mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo nyoka alikuwa anaongea. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mtazamaji pale huenda akaona ni jambo dogo sana, lakini lina umuhimu mkubwa sana.
Sahihi.
Nyoka tunayemjua haongei. Sasa maandiko mawili niliyoyasoma, kwanza nyoka aliongea, lakini pia baada ya kula tunda hao wapendwa waligundua kwamba walikuwa uchi. Sasa maswali yangu mawili ambayo ni kama jibu, kwanza ni nyoka gani ambaye anaongea? Lakini pia ni tunda gani? Ni tofaa, ni embe, ni tikiti maji ambalo baada ya kula mtu anapata dhamiri kwamba anatakiwa ajivike kwa vile amegundua kwamba yuko uchi. Hakuna tunda ambalo unaweza ukala na baadaye ukahitaji uvae nguo baada ya kula hilo tunda kwamba umegundua upo uchi. Hilo tunda halipo. Hapana, mimi siamini hivyo. Na nimetangulia kwanza na hayo mawili, na kabla sijaendelea sana ni kama nimekukatikiza, lakini ikiwa sijakukatikiza basi mimi nitaendelea kuongea.
Sahihi. Katika mazungumzo yako au maelezo yako umemtaja nyoka, umetaja tunda, lakini pia ukataja Adamu na Hawa.
Okay.
Umemhusisha nyoka kwenye hili kwa sababu kabla hatujamuona Adamu anakula tunda, Hawa alitangulia kula tunda.
Okay.
Na kama tunda ilikuwa tendo la ndoa, manake Hawa alifanya tendo la ndoa.
Yes.
Basi alifanya tendo la ndoa na nani? Kwa sababu mwanaume mmoja alikuwa ni Adamu tu katika Edeni.
Asante sana. Na nadhani maandiko yako wazi. Tukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo tutagundua kuwa nyoka alikuwa hana maumbile haya tunayojua leo. Nyoka alikuwa hayuko hivyo.
Unamaanisha Hawa alifanya tendo la ndoa na nyoka?
Na ndiyo naendelea kujieleza. Nyoka hakuwa hivi tunavyomwona kwamba alikuwa anatambaa, kwa sababu kila msomaji wa maandiko matakatifu anajua kwamba kutambaa kwa nyoka ni baada ya lile tendo kufanyika na baada ya nyoka kulaaniwa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kusema kwamba ikiwa tungefanya namna ya kuweza kufikiria au kudhamiria, ina maana nyoka alikuwa na miguu, alikuwa anatembea kama mimi na wewe. Hatujui kwamba mkia ndo ulikuwa vile vile ulivyo au la, lakini mimi nachokiamini ni kwamba nyoka alikuwa ana miguu kama wanyama wengine, kama vile ambavyo anaweza akawa nyani, kitu kama na hicho, kwa sababu ni baada ya anguko nyoka akaambiwa kwamba atakuwa anatambaa. Kwa hiyo kabla ya kutambaa alikuwa anatembeaje? Kwa hiyo alikuwa na miguu, hivyo ni mimi naamini. Na ndiyo maandiko yanasema kwamba nyoka alimshirikisha Hawa, Hawa hakala. Kwa hiyo nyoka aliweza kudhini na Hawa, na nitaweza kutoa vithibitisho vya kimaandiko vinavyoonyesha kuwa kile ambacho kilifanyika pale bustanini haikuwa tofaa ililiwa au haikuwa hembe au tikiti maji kama nilivyotangulia kusema.
Sawa.
Katika kitabu cha Mwanzo 3:14, hadithi za Musa. Mwanzo anasema kwamba nasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walio mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Mhm.
Haya ni maandiko anasema. Na nasikitika kwamba majibu yangu yamejawa na maswali sana, na naamini kwamba haya maswali yataacha maswali katika mioyo ya hao ambao wanatutazama. Ni kusema kwamba maandiko anasema kwamba baada kwamba nyoka aliweza kulaaniwa kwamba atakuwa anakula mavumbi, lakini pia maandiko anasema kwamba Mungu aliweka uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke.
Ndio.
Na ni kusema kwamba ambalo nataka niliweke sawa ni kwamba sijui wasomi wa wanyama wanasemaje, lakini mimi siamini kwamba nyoka huwa anakula mavumbi. Mimi siamini hivyo, si msomi sana, lakini katika usomi wa wanyama niliosoma sijafundishwa kwamba nyoka anakula mavumbi.
Mhm.
Hapana, nyoka hali mavumbi.
Mhm.
Inabidi tujue kwamba yule aliyelaaniwa atakuwa anakula mavumbi ni nani. Hilo ni kwanza. Lakini pia tukizungumzia kwamba kuna uadui kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke, ina maana neno uzao katika, mimi sijui sana Kiswahili fasahi, lakini jaribu kuangalia katika lugha za Kimombo, tukisema uzao hapo ujue kwamba anayezungumziwa ni mtu. Huwezi ukasema uzao wa kuku, uzao wa mbuzi, huu ndo uzao wa mbuzi, aliweza kumpata huyu akampata huyu, hapana.
Mhm.
Kuna uzao wa mtu, uzao wa Adamu, uzao wa Alinoti, hivyo. Kwa hiyo kuna uadui uliwekwa kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Kumbe huyu nyoka ambaye alisemwa hapa alikuwa na uzao wake.
Mhm.
Andiko ambalo sisi tulisoma lakini ambalo kila mwana msome Biblia analijua vizuri ni katika kitabu cha Luka ambako ni katika kitabu cha Mathayo ambapo Bwana Yesu Kristo alikuwa anawaambia watu kwamba enyi uzao wa nyoka.
Mhm.
Kwa hiyo kumbe kuna uzao wa nyoka, uzao wa nyoka kumbe haujatajwa tu katika Mwanzo kwenye Biblia.
Na
Kuna sehemu zingine umesemekana kwamba uzao wa nyoka. Sasa wale walioitwa uzao wa nyoka zilikuwa si nyoka, walikuwa ni watu.
mhm.
Sasa mtu mmoja niliweza kumwambia swala ile, akasema kwamba hapana, Yesu alisema vile kwa sababu tabia zao zilikuwa mbaya. Kwa hiyo walikuwa na tabia ovu, kwa hiyo akawalinganisha na nyoka.
Ya, hebu kwa uelewa vizuri, aliyetamka hilo neno uzao wa nyoka unasema alikuwa ni
Alikuwa ni Yesu. Na kwa imani yangu mimi naamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu.
Yesu Kristo.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema uzao wa nyoka, ni Mungu yule yule ambaye aliweza kusema kwamba nitaweka uadui kati ya uzao wako wewe mwanamke na uzao wa nyoka. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba anawaita uzao wa nyoka ni uzao wa nyoka kweli. Na si kama vile ambavyo mtu anaweza akasema kwamba hapana, aliwaita vile kulingana na matendo yao mabaya.
Mhm.
Na hata ikiwa hivyo Kaini alikuwa na matendo mabaya, naamini kwamba ndio alikuwa mtoto wa nyoka, na maana bado kitu kiko pale pale, ukweli ambao hauwezi kupingika. Sasa hapa naomba nitoe udadavuzi kidogo tu. Naamini kwamba maswali yako ni mengi, lakini naomba tu niweze kujieleza kidogo.
Naam. Sawa.
Nitoe thibitisho moja hapa kwamba kwa nini naamini kwamba tendo ambalo lilifanyika pale lilikuwa ni tendo la ndoa, tunda ambalo lililiwa. Kwanza inabidi watu wajue tunda manake nini.
Ndugu mtazamaji wa Homac Connect TV, karibu tena tukiwa studioni kwetu kama tulivyokuwa harifu hapo awali kwamba tumemwalika mtumishi wa Mungu Dr. Yamungu Elinoti ili tupate kuzungumza naye mawili matatu juu ya kile anachoamini yeye.
Naamini kwamba tendo ambalo lilifanyika pale lilikuwa ni tendo la ndoa, tunda ambalo lililiwa. Kwanza inabidi watu wajue tunda manake nini.
Sawa, jambo hili linaomba utaratibu mzuri na wakati tunazungumza na mtazamaji aweze kuwa na uelewa mzuri ni wapi tunatoka na wapi tunaelekea.
Yes. Aha.
Tunachozungumzia hapa ni tunda la pale Edeni kwamba ni tendo la ndoa, na kabla Adamu na Hawa hawajala tunda, ilikuwa kwamba kwa maelezo ya mtumishi kwamba lile tunda lililika kwanza kati ya shetani naye Hawa, kwamba shetani aliweza kutumia nyoka kuweza kujamiana pamoja na Hawa.
Yes. Mm-hmm. Sahihi sana.
Baada ya kujamiana na Hawa, kisha akakwenda kwa Adamu kama ninavyokuelewa.
Ni sahihi sana.
Aha, basi ningeomba tuendelee kudadavua katika hilo.
Na asante sana ndugu mtangazaji, nasema asante kwa sababu ili somo litaondoa ujinga ndani ya watu. Nikisema ujinga si kwa maana ya kumtusi mtu, lakini kwa maana ya kusema kwamba hali ya kutokujua iliyo ndani ya watu, ili somo litaweza kuondoa. Kwanza tukienda taratibu kabisa, tumia maandiko pia tukitumia na akili, inabidi watu waelewe tunda ni kitu gani. Inabidi kuelewa tunda, neno tunda, sio tu maandiko yakisema tunda, hapana. Hata sisi tukisema tunda, matunda, ni kitu gani? Tukiingia katika lugha, tunda lina maana mengi. Kwanza kuna matunda ambayo ni matunda tunayojua yanayotokana na mimea.
Kwa mfano embe, nanasi, tofaa ambalo wanadai kwamba ndo lililiwa pale, japo ni uongo. Aha, hayo pia ni hayo kwanza ni matunda. Lakini pia tukisema matunda, matunda ni matokeo ya matendo yetu. Maandiko yanasema kwamba tutawafahamu kwa matendo yao. Lakini pia maandiko yanasema kwamba tutaweza kuangalia matunda ambayo wameyazaa. Kwa maana kwamba kudhihirisha kile ambacho kiko ndani yetu, matokeo ya kile tunachokifanya, si tu katika maisha ya rohoni, lakini hata pia katika maisha ya kawaida. Kazi ambayo nilifanya imeniletea matunda mazuri. Kwa hiyo ni matokeo ya kile ambacho mtu amekifanya. Hiyo pia inaweza ikatumika kwenye hiyo namna kwamba hayo pia ni matunda.
Sawa.
Lakini pia tukisema matunda tunamaanisha uzao. Hapo hatuzungumzii Biblia, tunazungumzia tu lugha kwanza za kawaida. Hapo wasome Biblia waweke usomi wa Biblia kando, wachukue kwanza hata usomi wa shuleni. Kuna matunda hayo, matunda ya mimea, kuna matunda ya matendo, lakini pia kuna matunda ya uzao. Kwa mfano mimi ni tunda la baba na mama yangu. Yes. Na watoto wangu ni matunda yangu mimi. Hivyo ndio ilivyo. Kwa hiyo inatakiwa watu waanze kwanza kuelewa huku mwanzoni kwamba matunda alikuwa anasemwa hapa yalikuwa ni matunda gani. Hilo ni kwanza. Lakini pia jambo la pili, kipindi naenda kwa taratibu sana ili kwamba mtazamaji pale tusimwache chelewa, ili kwamba adake kile ambacho tunakisema.
Sahihi.
Ni kwamba aliandika kitabu cha Mwanzo alikuwa ni Musa. Aliandika kitabu hichi alikuwa ni Musa, na pale Edeni Musa alikuwa hayupo. Musa alikuwa hayupo, japo Musa maneno haya alikuwa anayapata kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Musa alikuwa anaeleza kama hadithi. Ndio maana wapendwa wengine wanatuambia, oh, Biblia sio kitabu cha Mungu, ni hadithi za taifa fulani. Hapana. Japo kuna hadithi pia. Musa alikuwa anaeleza taifa la Israeli. Lakini kipindi Musa alikuwa anaeleza, alikuwa anaambia watu. Kwa mfano Musa amesimama hapa, baba yuko pale, mjukuu yuko pale, mama yuko pale, wana na binti wako pale. Kwa hiyo Musa alikuwa anaongea na kusanyiko ambalo limechanganyikana. Hivyo kuna lugha ambazo Musa alikuwa anatumia na watu wakajua kwamba hapa Musa alikuwa anamaanisha jambo fulani. Kwa hiyo Musa alipokuwa akiongea haya maneno, huenda watoto wasingeelewa, kama tu vile ambavyo leo watoto hawaelewi, lakini wakubwa walikuwa wanaelewa Musa anamaanisha nini. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba palikuwepo na matunda mengi, palikuwepo na miti mingi pale bustanini.
Miti, aha, miti.
Yes. Lakini mimi pia naamini kwamba miti ilikuwepo mingi, na miti ambayo maandiko yanasema ni miti hii, miti ya kawaida, mti wa mwembe, mti wa mbanga na miti mingine. Ilikuwa ni miti ya kawaida. Lakini nataka kwamba msomaji wa Biblia ananisikia ajue kwamba maandiko yalipozungumzia mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, hapo ilikuwa ni miti mingine tofauti. Kwa sababu ikiwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa ni mti kwa mfano wa mwembe au ulikuwa ni mti wa tofaa, itabidi pia tuambiwe mti wa uzima ulikuwa ni mti gani.
Sawa.
Lakini wasoma Biblia wanakubali kwamba mti wa uzima ni ujuzi wa Roho Mtakatifu, Bwana Yesu Kristo. Wanakubali hivyo kwamba mti wa uzima, na maandiko yanashuhudia hivyo. Ufunuo unasema kwamba mtu ambaye atafanya hivi hivi hatopata nafasi katika ule mti wa uzima hivyo. Kwa hiyo wasomaji wa Biblia wanaamini kwamba mti wa uzima ni Bwana Yesu Kristo. Lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya wanataka liwe tunda la kawaida. Hiyo haiwezekani. Ikiwa mti wa uzima, kwa sababu hiyo ndio miti miwili ambayo ilitolewa utofauti. Yes, miti mingine hatukwambia kwamba kulikuwa na mti wa mwembe, mti wa no, lakini kuna miti iliyotajwa mle ilikuwa ni mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na hiyo miti miwili haikuwa miti kama hii miti tunayojua, hapana. Ilikuwa ni miti ambayo inaongeleka kwa namna nyingine. Hiyo tu nilitaka nimwachie mpendwa ambaye anatusikiliza na anatutazama aweze kuona kile ambacho maandiko yanataka kumaanisha. Ni kusema Musa, hapa ndo nilipo sasa. Musa alipokuwa anajieleza akisema kwamba wakala tunda, wakubwa walikuwa wanaelewa Musa anataka kusema nini. Kwa vile mimi nina mwanangu hapa, siwezi Musa hawezi akazungumza hivi. Kwa hiyo amesema vile ili kwamba mimi nijue ilikuwa hivi.
Kabla tujaendelea mbali zaidi, umezungumza juu ya Musa kwamba pale kulikuwa watoto, walikuwa watu wazima, asingeweza kufanya kusema mambo waziwazi.
Okay.
Biblia imetaja mambo mengi sana waziwazi kabisa, na ikizungumza kabisa kwa upana tena kwa maneno ambayo ni rafiki na jambo lile husika.
Okay.
Sijui kama kuna muhimu kusema hilo ulilosema.
Asante sana. Nadhani pia kuna mtumishi mmoja anaitwa, nimetaja jina lake kwenye runinga, ni runinga hii.
Naam.
Anaitwa Idahosa.
Idahosa aliweza kunipa andiko la Mwanzo 38:9 ambalo nitanisamee nisome. Andiko linasema kwamba nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake, ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Hivyo ndo andiko linasema. Onani alipoona kwamba uzao hautakuwa wa kwake, alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini ili asimpe ndugu yake uzao.
Sawa.
Hilo andiko tukilisoma tunagundua lipo wazi kwa ulimwengu wetu na tunaona kweli lipo wazi.
Jambo liko wazi.
Lakini mimi sidhani kwamba utoto wangu ulikuwa ni utoto labda wa ukosefu wa akili sana, ila mimi naamini nilipokuwa na miaka 7, miaka 8, miaka 9, uniambie kwamba Onani alipoingia kwa mke wa nduguye akamwagia chini ili asimpe nduguye uzao. Huwezi kusema kwamba hilo andiko liko wazi kwa mtoto. Mtoto hawezi kuelewa hilo andiko, labda mtoto wa kizazi hichi, kwa sababu kizazi hichi kina mambo mengine, lakini kwa namna ya ukweli, pasi tu kutumia akili yetu, ile andiko lina mambo ambayo yanatakiwa yaelezwe. Alimwaga nini? Aliingiaje? Aliingia kwa mke wa nduguye? Maandiko yanatakiwa yaseme alivyolala na mke wa nduguye aka.
Basi vile vile kuna na mtumishi
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba ile andiko pia na kuachia nafasi ni katika Mwanzo vile vile. Kwa hiyo aliyekuwa anaeleza ni Musa yule yule.
sawa. Roho aliyemvuvia Musa kuandika ndio yule Roho aliyevuvia waandishi wa vitabu vyote vya Biblia.
Yes.
Biblia ingeshindwa kusema Adamu akamjua mke wake, ingeshindwa kusema hilo, maana limetajwa pia katika vitabu vingi sana.
Nadhani hapo penyewe pia ni pazuri. Maandiko anasema kwamba Adamu akamjua Hawa mkewe. Akamjua vipi?
Naam, badala ya kusema tunda lingesemwa kumjua, lingemshinda.
Kumjua na bado ni hapo hapo. Akamjua vipi?
Maana Mungu kusema kwamba mwanaume akamjua mwanamke ni jambo rahisi sana, na limesema kwenye vitabu vingi.
Asante sana mpendwa mtazamaji. Kwanza kabla sijajibu hilo swali naomba niendelee kusema mtu yeyote ambaye anafikiri kwamba tunda kama tofaa au hembe ndio sababu ya sisi kufa leo, huyo mtu asome Biblia vizuri, kwamba watu tunakufa kwa sababu Adamu alikula tikiti maji nanasi. Hapana, haiwezi ikawa hivyo. Nadhani hapo hapo unaposema kwamba maandiko yanasema waziwazi, Musa anadisia kwa wana Israeli waziwazi kwamba Adamu akamjua Hawa mkewe. Nafikiri mimi si mtu wa lugha sana, lakini katika lugha hizi za Kimombo kidogo, kwa mfano Kifaransa, Kiingereza, mimi si mchanga sana. Mimi nafikiri kujua maana halisi hata katika kamusi, kujua maana yake halisi kabisa, pasi kutumia ile Wamombo wanasema stylistic sijui ile, pasi kutumia hizo lugha za kupindisha maneno, ni kusema kwamba kujua ni kupata ufahamu wa jambo fulani.
Sawa.
Hiyo ndio maana halisi ya kujua. Lakini kwa nini atumie neno kujua? Usiniambie kwamba watoto walielewa kwamba alimaanisha jambo gani. Hapana. Mtoto anajua kwamba mwambie nikamjua, akamjua Hawa, ndio akamjua, na hivyo ndo alimjua. Lakini wakubwa wanajua kwamba Musa anaposema akamjua anamaanisha jambo fulani. Lakini maana halisi ya neno kujua sio. Ingekuwa kwamba alisema kisha Adamu akalala na Hawa au akakutana kimwili na Hawa, lakini hakusema hivyo, alisema akamjua.
Sawa.
Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile ile ambayo naisema, Musa alikuwa akihutubia changanyiko la kusanyiko. Watoto wako pale, wakubwa wako pale, wajukuu, wa mababu, baba, mama, wote wako pale. Kwa hiyo kuna lugha ambazo Musa alikuwa anatumia kwa kulinda utu wa wale watu, lakini pia kwa kulinda uelewa kati ya watoto na wakubwa. Kwa hiyo Musa akisema Adamu akamjua Hawa, anamaanisha kwamba Adamu akafanya ngono na Hawa, kwa sababu hiyo ndio lugha kali kabisa na ya uhalisia ambayo inapaswa itumike pale. Lakini akasema akajua, sio kujua huku, ni kujua kwingine. Na hivyo hivyo tunda linaposemwa tunda, sio tunda hilo, ni tunda lingine.
Nikirudia kwenye maneno ambayo tayari ulikwisha kuieleza hapa, kuna wakati uliweza kusema kwamba Kaini alikuwa ni mtoto wa nyoka, kwamba ni mzao wa shetani. Sasa katika kitabu cha Mwanzo sura yake ya 4 ukianza moja pale, maandiko yanasema kwamba Adamu akamjua Hawa na akaweza kuchukua mimba na akazaa mtoto, na akasema kwamba nimepata mtoto wa kiume kutoka kwa Bwana, kwamba Kaini ametoka kwa Bwana.
Okay.
Utasemaje kwamba ametoka kwa shetani wakati maandiko yako wazi kusema kwamba Kaini ametoka kwa Bwana?
Maswali yako yananifurahisha sana mpenzi mtangazaji wa Dots Connect. Ni Dots Connect?
Naam, Dots Connect.
Dots Connect.
Shukrani.
Yes. Nikusema mimi nadhani kwamba shetani mwenyewe alitoka kwa Bwana. Shetani mwenyewe tu alitoka kwa Bwana. Ina maana hakuna kitu ambacho na maandiko yanasema hivyo kwamba hapo mwanzo kulikuwa kwa neno na neno alikuwa Mungu na neno alikuwa pamoja na Mungu. Na hakuna ambacho kilifanyika pasi yeye. Ina maana kila kitu kilifanyika kupitia yeye. Kwa ni kusema kwamba kila mtu anayezaliwa ayo kwamba ni mbegu ya uharibifu, kwa maana ya mbegu ya kupotea, mbegu ya upotevu, au kwamba ni mbegu ya Mungu. Wote wanatoka ni kwa Bwana. Kwa sababu shetani mwenyewe ametoka kwa Bwana. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho chaweza kuwa pasi Bwana kuwepo, kwa maana kwamba watenda dhambi na wenye haki wote waliumbwa na Mungu. Kwa hiyo sidhani kwamba hiyo lugha inaweza ikaleta shida katika uelewa wa watu. Hapana, ni jambo la kawaida.
Sawa, ningetamani pia kufahamu zaidi, natamani kuuliza maswali kwa yale ambayo umekwisha kueleza.
Sahihi sana.
Kama hilo tunda, kama unavyoamini wewe, ni tendo la ndoa.
Yes.
Maana baada ya Adamu na Hawa kujamiana watakufa. Tukirudi nyuma, Mungu alikuwa amewafanya ili waweze kuongezeka, waweze kuijaza dunia. Na vile vile Adamu alikuwa amekamilika kama mwanaume mwenye mbegu kabisa uhakika kwa ajili ya kuzaa watoto.
Ni kweli.
Lakini pia Hawa katika maumbile yake alikuwa na yai ambalo lingepokea hiyo mbegu kutoka kwa Adamu kwa ajili ya kuweza kuzaa. Mwanzoni kabisa kabla hawajala tunda, Mungu aliwaambia kwamba nendeni mkajaze dunia mkazae. Sasa ikiwa tendo la ndoa ndio limeleta mauti, katika hili wewe unaweza kusema nini?
Nadhani hayo mambo yasilete shida sana. Asante kwa sababu maswali yako ni maswali mazuri. Ikiwa hata hao ambao hawaamini haya mambo wangekuwa na maswali kama na hayo, nafikiri wangeweza kubaki na majibu sahihi, kwa sababu swali likiwa limeulizwa vizuri na jibu ndo linakuja vizuri. Lakini ukiuliza swali ambalo halijakaa vizuri, hata majibu yanakuja yamekaa kwenye mpangilio wa hovyo hovyo.
Sawa.
Nadhani Adamu aliumbwa akiwa ni mwanaume aliyekamilika, kwa maana ya kuwa na mbegu za kiume, na nadhani alikuwa tayari ni mtu mzima. Adamu alipoumbwa alikuwa tayari ni mtu mzima, kwa maana ya kupitisha tayari umri wa balehe, na ikiwa angeweza kujamiana na mwanamke angeweza kutunga mimba. Ni kusema kwamba Hawa pia kama ulivyotangulia kusema alikuwa ni mwanamke kama wanawake wetu wa leo, ambaye alikuwa na uzazi, ambaye alikuwa na alikuwa na yai ambalo lingekutana na mbegu ya kiume na kuweza kupatikana mimba. Lakini sijali kwamba anayeitazama muda huu atazungumziaje, lakini huu ndio ukweli. Ni kusema kwamba lile tendo of course wangekuja kulifanya, lakini kwa matakwa na ruksa ya Mungu, kwa sababu namaanisha maumbile ya kiume hayakuwa kwa Adamu kwa bahati mbaya kwamba ni labda baada ya kula tunda ndo akalaaniwa akaotwa na maumbile ya kiume. Hapana. Aliumbwa akiwa nayo, na mwanamke pia aliumbwa akiwa na maumbile ya kike vile vile. Na ikiwa viliumbwa hivi vitu alafu visio na kazi, na maana Mungu asingeweka mapambo tu pale, hapana. Ina maana vingekuja kufanya kazi. Lakini katika mpango wa Mungu haikuwa vile ambavyo Ibilisi alitaka kutangulia, kwa sababu nadhani hata kwa walezi hilo jambo linaweza kutokea. Mtu ambaye tayari ni mlezi na hata si mlezi anaweza kuelewa hili jambo kwa urahisi sana. Naweza nikaiacha hii laptop, nikaiacha ndani, nikaenda kazini, nikamwambia mwanangu kwamba usitumie laptop, na ukitumia mimi nitakuja nikuadhibu. Ukitumia laptop tu nitakupiga. Na kweli akitumia nitampiga. Lakini kumbe hii laptop ni ya kwake, yani nimemwandalia yeye kabisa, akiwa na umri fulani nitamkabidhi, au anaitumia kwa maana ya kujitafutia, kufanya tafiti mbalimbali, kujisomea mambo kama hayo. Lakini nikawa nimemwekea kikwazo na kizuizi, nikamkataza kwamba usitumie laptop, na kwa hakika ukitumia mimi nitakuadhibu. Lakini laptop ni ya kwake, nimeweka tu kwamba asitumie kwa muda huu, huenda hajafikia umri mzuri wa kuitumia, anaweza akawa anajivuruga kuangalia picha ambazo hazistahili yeye kuangalia kwa umri wake, mambo kama hayo. Lakini atakapofika ule umri ambao mimi nimepanga kwamba amefika umri huu, nitamkabidhi laptop, haina shida. Ni kwa lugha nyingine ni kusema kwamba Adamu na Hawa kwa kipindi kile walikuwa katika, ingekuwa ni leo tungesema walikuwa katika hali ya uchumba. Kwa hiyo walikuwa hawajaruhusiwa kufanya tendo la ndoa.
Lakini ingefikia hatua Mungu yule yule ambaye aliwaambia kila mtakufa, ingefikia hatua kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu sasa na kwa ruhusa yake angeweza kuwaruhusu wafanye kile kitu, kwa sababu ndio njia pekee ambayo Mungu alitengeneza kwa ajili ya watu kuzaliwa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima tu angeweza kupata ruksa, lakini si kwa njia ile ya haraka ambayo Ibilisi aliweza kuingilia, kwa sababu tendo ni lile lile lilifanyika. Ni kwa mfano mtu akazini, ina maana uongo ni ukweli ule ule, lakini ukaletwa kwa namna nyingine, kwa namna ya kupindisha, kuongeza au kupunguza kitu, na hiyo ndio inaleta dhambi. Mtu anaweza akawa yuko kwenye ndoa, akienda kuzini, si kwamba kule anafanya jambo lingine, no, wanafanya tendo lile lile ambalo anafanya na mkewe kwenye kitanda cha ndoa yao. Lakini lile tendo anapolifanya nje tayari inakuwa ni dhambi, naitwa uzinifu. Na ni hivyo hivyo kwa kile ambacho kilitokea pale bustanini. Tendo lilitakiwa lifanyike, lakini kwa muda ambao Mungu angeruhusu na si kwa muda wao, kwa sababu maandiko yamesema kwamba tunakuja kujaza dunia. Kwa hiyo mimi na huyu mchumba wangu tayari tunaanza kulala ili tujaze dunia. Hapana, haiko hivyo hata leo. Nafikiri kwa uchache hilo latosha kumfungua mtu kwa namna fulani ufahamu.
Naam, sawa. Tunashukuru kwa maelezo yako, lakini jambo la ziada ningetamani kuuliza pia.
Okay.
Swali hili limekutana na watu wengi sana, na huenda ambaye anatufuatilia huenda swali hili pia aishawahi kukutana nalo, ama yeye ni miongoni mwa wale ambao wanaliuliza na hawana majibu.
Okay.
Mungu aliweka mti ule wa katikati ya bustani, ni aliyeuweka pale ni Mungu.
Yes.
Na kwa nini hauweke wakati wakiutumia wataweza kuzurika? Limekaaje hili? Kwa nini haweke mti ambao utaweza kuwapeleka wengine katika mabaya badala ya kuondoa kabisa bustani?
Na shukrani sana kwa swali, lakini nadhani hilo litatupeleka nje ya mada kidogo, kwa sababu ndiyo linaonekana kuwa katika mada, lakini tukianza kufanya uchimbaji wa maandiko kwa namna ya kuyachunguza na kuyasoma vizuri, tutagundua kwamba linatupeleka sehemu nyingine. Swala la Mungu kuweka tunda pale wakati anaamini kwamba wale watu watatumia ni swala lingine ambalo tukipata nafasi, ikiwa nitapata nafasi nyingine kwenye runinga yako, basi nitaweza kueleza, kwa sababu ile swala linaambatana na swala la mpango wa ukombozi. Mpango wa ukombozi wa Mungu ulianzia wapi? Mungu akapata wazo, nitaanzaje kumkomboa mtu? Atapotea, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Au sio tu mpango wa ukombozi, kwa lugha ya juu sana tunaita mpango wa maabudu. Kwa hiyo katika kiu ya Mungu ya kutaka kuabudiwa, kuna kitu ambacho Mungu alikipangilia ili kwamba niabudiwe. Inatakiwa ni kama vile ambavyo tunaamini kwamba Mungu ni mponyaji, lakini sifa ya uponyaji ilikuwa ndani ya Mungu. Kulikuwa kujaa wagonjwa, lakini Mungu anaitwa mponyaji. Kwa hiyo tunasema kwamba magonjwa yametokana na Ibilisi, of course, lakini aliyeruhusu kwamba magonjwa yawepo ni yeye Mungu, kwa sababu sifa iliyokuwa ndani yake ya uponyaji iweze kuzilika. Kwa hiyo nimesema kwamba hiyo mada
Ukimaanisha kwamba hakuna mponyaji kama kuna mgonjwa.
Na huwezi kuwa mponyaji na wagonjwa wapo. Umelipata vizuri.
Sawa.
Ili uweze kuwa ni Mungu, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ni kitu kinachoabudiwa, na ili uweze kuwa ni Mungu inabidi kwamba kuwepo na kitu cha kukuabudu. Lakini pia huwezi kuwa mkombozi ikiwa kuna kitu ambacho kimepotea. Ili kwamba ukomboe inabidi kwamba kuwe na kitu kimepotea ili kwamba ule ukombozi wako ndio uonekane. Hiyo ni mada nyingine kabisa.
Asante sana. Nashukuru kwa maelezo yako. Kiuhalisia muda unatutupa mkono, lakini pia kama una baadhi ya mambo machache ambayo uliandaa kwa ajili ya mazungumzo ya leo, tafadhali nakukaribisha kwa uchache tu ili tuweze kufunga kipindi chetu.
Na shukrani sana. Kwa uchache nina maandiko, sijui ni maandiko mawili, sijui ni andiko moja hili. Ni kuonesha namna gani Kaini alitokana na nyoka, kwa sababu ikiwa Hawa halizini na nyoka inabidi patikane na uzao. Kwa hiyo mimi ninachokiamini na nadhani sikuweza kukisema hiki, sijui nilikisema. Mimi naamini kwamba sio tu kwamba walizini, lakini pia walipata uzao. Na nadhani nilisema kwamba kulikuwa na uzao wa Kaini, uzao wa nyoka. Ni kusema kwamba Kaini alikuwa ni mtoto wa Ibilisi. Na maandiko yanasema hivyo kwamba mtoto wa Biblia yangu ya Kiswahili nimesikitika kwamba ile andiko nimelitafuta, lakini inataka kupindisha tafsiri halisi, kwa sababu kwenye tafsiri ya Kimombo inasema et n'est pas ressemblé à Caïn qui était du malin. Hicho ni Kifaransa, ni katika Yohana wa kwanza sura ya 3 aya 12. Kiswahili kinasema kwamba si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu, lakini ya Kifaransa haijasema mwovu, inasema wa yule mwerevu. Mwerevu ni nani? Ni yule nyoka aliyekuwa mwerevu kuliko, yes. Na maeneo mengine tu utagundua kwamba Ibilisi anaitwa nyoka, ile joka, Maandiko kwa nini asimuite Ibilisi, asiitwe mnyama mwingine mpaka aitwe nyoka? Ni kwa sababu kuna uhusiano kati ya hayo maandiko yanayomtaja mwovu, mwerevu, nyoka. Hivyo hilo kwanza ni la kwanza, lakini pia la kuweza kumshtua na kuweza kuamsha dhamiri ya mpendwa ambaye anatutazama pale ni kusema kwamba kipindi maandiko yanataja uzao wa Adamu, hakuna sehemu ambayo Kaini ametajwa mle ndani, kwa sababu katika taratibu za uzao ni kwamba uzao unatajwa kulingana na mpendo mmoja aliniambia kwamba uzao unatajwa kulingana na yule anayelengwa. Kwa mfano kiwa tunamlenga Yesu, tunaanza kwa Daudi, tunashuka hivi, kwa hiyo inawezekana Daudi alikuwa na wana wengine, lakini tunakuja tunashuka kwa ule mlolongo ambao ulimleta Yesu. Sio hivyo, ni hivyo, lakini kwa maana nyingine sio hivyo, kwa sababu maandiko yanatoa wana wa Adamu na uzao wao. Enoki akamzaa fulani, huyu akamzaa hivi, Seti akamzaa fulani, lakini kwenye hayo maandiko hakuna sehemu ambayo tutakuta uzao wa Kaini au uzao wa Abeli. Hakuna sehemu ambayo tutakuta uzao wa Abeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu Abeli hakuwa na uzao. Abeli alikufa pasi kupata mtoto. Lakini Kaini aliwazaa wana wengi sana. Ilitakiwa tukute pia kwamba Adamu akamzaa Kaini, kama ambavyo inasema Adamu akamzaa Seti, Seti akamzaa huyu hivi. Lakini maandiko hayajatuweka sehemu yote wazi kuonyesha kwamba Kaini anatokana na Adamu, kwamba uzao wa Kaini kwenye uzao wa Adamu tuone. Hilo halipo. Sijui kwamba anayetutazama labda ana sababu zipi za kuthibitisha swala hilo kwamba liko hivi au liko vile. Hayo tu ndio nilitaka niweze kuyaacha, lakini pia
Karibu.
Enoki kuna hapana, hayo yanatosha. Nadhani hayo yametosha. Mungu akubariki sana.
Ikiwa yapo, Asante. Nishukuru kwa nafasi ya kipekee ambayo umeitenga pamoja nasi.
Yes, lakini pia mpendwa mtazamaji, ikiwa mtangazaji, sio watazamaji ni hao wanaotuangalia, ikiwa kuna swali lolote ambalo linaweza likapatikana, iwe ni baada ya hapa au wewe ukawa nalo, naweza nikaomba kama ulivyotangulia kuniambia kwamba tutakuwa na session mbalimbali, nisiombe kwamba isiwe tu session ya mada zingine, hata hii kwamba bado kuna sehemu haijawekwa sawa, mimi nipo tayari kuja kutetea kile ambacho nakiamini kuwa kweli inatokana na Mungu.
Naam. Asante sana, nakushukuru mtumishi kwa nafasi yako ya kipekee, lakini pia kwa muda wako umetuthamini na umeona ni heri uweze kutoa kile ambacho ni muhimu.
Okay.
Tunashukuru.
Shukrani.
Ndugu mtazamaji wa Hallmark.Connect TV, tunakushukuru kwa kuwa pamoja nasi toka mwanzo hadi hivi tunaelekea tamati. Nishukuru kwa muda wako pia, lakini pia kwa nafasi ya kipekee ambayo umeweza kuitoa kufuatilia jambo hili. Huenda unalo swali juu ya kitabu cha Mwanzo au juu ya kile ambacho kilitendeka katika bustani ya Edeni, ama kuna mahali nawe pia hukuelewa, basi tunakualika uweze kuwa pamoja nasi siku zote hizi. Kumbuka ulikuwa nami Israel Kabwenchi na mpendwa Dr. Yamungu Alinoti ambaye alisimama kwa niaba ya kuweza kutetea kile anachoamini yeye. Ningekuomba kama unalo swali, maoni, mapendekezo uweze kuyaacha kwenye comment, lakini pia kuna namba ambazo ziko mbele ya skrini hii. Namba hizo hapo unaweza kuwasiliana nasi kutupatia swali lolote au mapendekezo yoyote juu ya kile ambacho tulizungumza. Nikutakia wakati mwema, siku njema kwako.